Makambi 2026 Getsemane.
Nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Makambi 2026 Getsemane.
Basi kwa namna ya pekee nayo kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa namna ambavyo ameendelea kudumisha uhai katika maisha yetu. Lakini pia haitoshi, kwa namna ambavyo endelea kutujalia afya na uzima, jina lake na litukuzwe. Ni baraka na upendeleo wa pekee kulala na kuamka, maana wanalala wengi, lakini kwa wakati fulani wanaamka wachache. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 6 fungu la 9 mpaka 13, neno la Bwana linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika asubuhi ya leo tutazungumzia sala ya Bwana, sala ya Bwana, sala ya Bwana. Wakati ambapo Yesu alikuwa akizunguka huku na kule akifundisha pale Galilaya, alipata uzoefu fulani ambao alikuwa akiwaona Mafarisayo walipokuwa wakisali sala ndefu, lakini pia wakisali sala ambazo zilikuwa zimejaa unafiki ndani yake. Ndiposa Yesu katika chini ya mlima akiwa anafundisha, akiwa anahutubia makutano, akawaambia, basi ninyi salini hivi, salini hivi. Na ndiposa tunapata kitu inaitwa sala ya Bwana, sala ya Bwana. Lakini kwa wakati fulani nikawa najiuliza kwamba kwa nini sala ya Bwana? Kwa nini sala ya Bwana? Kwa nini ito sala ya Bwana? Na ukiangalia kwa kina, ukija kufanya uchunguzi yakinifu, ni kama vile sio sala ya Bwana, ila ni sala ambayo anafundisha Bwana kwa wanafunzi. Kwa sababu kama mtakuwa mashahidi, sala ya Bwana ambayo anaomba na inanukuliwa katika vitabu vitakatifu, ile ambayo Yesu alikuwa akiomba pale Getsemane kwamba Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ile ndiyo sala ambayo aliomba Yesu. Lakini hii nayo inaitwa sala ya Bwana, lakini si sala ya Bwana, bali ni sala ambayo Bwana anafundisha wanafunzi. Bwana anawafundisha makutano kwamba ninyi salini hivi, salini hivi. Na ndiposa mtumishi wa Bwana Mathayo anatushuhudia hivi kwamba Yesu anafundisha kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anatoa sifa kwa Bwana kwamba Bwana utukuzwe. Jambo la kwanza tunapaswa kufahamu kwamba tunaposali ama sala ni sehemu ya ibada, na ibada lazima itoe utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa akifundisha makutano hivyo kwa sababu watu wengi walikuwa wakisali kwa kujionyesha, kama ambavyo Pastor Temba alifundisha jana kwamba Mafarisayo walipokuwa wakifanya ibada, walipokuwa wakisali, kila hatua walikuwa wanasali. Wanaweza akafika sokoni akanunua kitu fulani, baada ya hapo akainua mikono yake juu kwamba Mwenyezi Mungu nashukuru umenipatia fedha, nimenunua hitaji hili. Lakini haitoshi, akapita tena sehemu nyingine, akanunua hitaji lingine, akainua mikono yake juu kujionyesha kwa watu akisema kwamba Mungu nashukuru. Kwa hiyo sala ambazo zilikuwa zinafanyika kwa watu, kwa hawa Mafarisayo na watu wengi, zilikuwa ni sala ambazo zilikuwa ni za kujionyesha. Lakini pia Yesu aliwafundisha kusali hivyo kwa sababu wengine walirudia maneno mengi na kuchukua muda mrefu katika sala kurudia maneno yale yale. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wanapiga kelele, wanapiga kelele. Lakini pia walikuwa wakisali kwa lugha, wakinena kwa lugha, jambo ambalo Yesu anakuja kulirekebisha anaposema ninyi salini hivi. Lakini pia jambo lingine ambalo linafanya Yesu anawafundisha sala hii ni kuwafundisha unyenyekevu na imani ya kumtegemea Mungu. Haleluya.
Amina.
Kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wakati fulani hivi tunapokuwa tukisali, inafika hatua anainuliwa mwanadamu na si Mungu tena. Lakini kama Biblia yako itakuwa inafanana ya kwangu, ni kwamba anatoa sifa zote kwa Bwana anaposema jina lako litukuzwe na sio jina la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wakati ambapo Yesu alikuwa anawafundisha hivi, ilikuwa ni kati ya mwaka wa 28 mpaka mwaka wa 30, kati ya mwaka wa 28 mpaka 30 katika huduma ya Yesu ambayo alikuwa anafanya alipokuwa akizunguka kule Galilaya. Na hivyo kuna mambo kadhaa ambayo tunajifunza kupitia sala hii ya Bwana. Na kama ningeambiwa au ningepata nafasi ya kuipea jina, ningeandika sala ama fundisho la namna ya kusali kwa wanafunzi kutoka kwa Bwana. Bwana, ndivyo ambavyo Yesu alikuwa anaeleza. Mtakuwa mashahidi kwamba mara kadhaa Yesu alikuwa akipanda mlimani, Yesu alikuwa akiomba, lakini hatuambii kwamba Yesu aliomba nini katika mlima, lakini maandiko yanasema Yesu alipanda mlimani kuomba. Hatujui aliomba nini. Na kwa mujibu wa Yesu tunatakiwa katika sala hii ama ombi hili linatufundisha kuwa na unyenyekevu, lakini pia kuwa na imani, la kuwa na moyo wa mkweli, kuwa na moyo mkweli, kuomba bila kujionyesha, kwa kutafuta mapenzi ya Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anasema msalipo salini hivi. Na jambo la kwanza katika sala hii anafundisha kwamba tuombe msamaha, tuombe msamaha. Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wadeni zetu. Ambapo hapa tunapata formula nyingine kwamba ili usamehewe ama ili msamaha wako ukubalike kwa Mungu ni lazima usamehe pia. Hatuwezi tukamwendea Mungu kwa unafiki tutakapokuwa tukiomba msamaha kwamba Mungu tusamehe, tumekutenda dhambi, lakini sisi tumeshindwa kuwasamehe majirani, ndugu na marafiki zetu ambao wametukosea. Hivyo password ya kusamehewa ama password ya msamaha wako kupokelewa na Mungu ni lazima usamehe. Ni lazima usamehe. Lakini jambo lingine katika maombi ama katika sala hii ni pale ambapo tunaomba mahitaji yetu, mahitaji yetu. Pale ambapo anaandika akisema utupe leo riziki zetu, kwamba Bwana, ni kweli utukufu, sifa na shukrani vyote ni vyako, vinakustahili. Lakini basi kwa namna ya pekee tunayo mahitaji kadha wa kadha ambayo tunatamani ututendee katika maisha yetu. Tunahitaji mavazi, tunahitaji chakula, lakini pia kwa wakati fulani tunahitaji ada za watoto. Kwa wakati fulani tunahitaji mitaji ya kufungua na kuendeleza biashara zetu. Ndiyo mahitaji yetu. Utupe leo riziki zetu. Kuomba mahitaji kwa Bwana. Ndiposa nataka kukuambia kwamba hata lile hitaji ama lile ombi ambalo lipo katika moyo wako, kupitia sala hii tunayoelekezwa na Bwana, Bwana yupo tayari kutusikia. Maana hakika Yesu ndiye wakili wa maombi yetu. Lakini jambo lingine ambalo tunapata kujifunza katika sala hii ya Bwana ni kudumisha uhusiano wetu sisi na Mungu wa mbinguni. Kudumisha uhusiano wetu. Maana kama tunavyofahamu, naweza kusema kama ilivyo, moja kati ya mambo ambayo yanadumisha na yanajenga uhusiano mzuri ni habari ya msamaha. Kwa hiyo sala hii inatuelekeza ama inatujengea uhusiano mzuri wa sisi na Mungu wetu. Huenda Mungu tumemkosea kwa namna fulani, ni wakati wa kumwomba msamaha na kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu wetu. Lakini pia asubuhi ya leo, huenda tu Mungu wako umemkosea kwa namna fulani, ni wakati sahihi wa kuyarejesha mahusiano mazuri na Mungu wako. Huenda familia yako imepoteza ule uhusiano mzuri na Bwana, hujachelewa, ni wakati sahihi wa kuirejesha na kuyatengeneza upya mahusiano na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini huenda ni ule uhusiano na Mungu katika masuala ya ibada umepotea, ni muda sahihi wa kurejesha. Lakini huenda ni ule uhusiano mzuri ambao ulikuwa ukimtolea Bwana matoleo kwa uaminifu na kwa moyo wa shukurani na mkunjufu, na sasa haupo tena kupitia msamaha. Ni wakati sahihi wa kurejesha mahusiano hayo mazuri na Mungu wako. Bwana atusaidie tunapoyajenga upya mahusiano yetu na Mungu kupitia sala hii. Lakini Mama Ellen White katika kitabu chake cha Steps to Christ anasema kwamba prayer is the key in the hand of faith to unlock heaven's storehouse. Na pia anatufungua ama anatupatia habari kuhusiana na habari ya maombi kwamba maombi ni ufunguo. Maombi ni ufunguo. Maombi ni password. Maombi ni pattern ya kumwingilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yeremia 33:3 nasema kwamba tunaweza kuwasiliana na Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya maombi. Kwa hiyo maombi ni silaha kubwa na maombi ni password ya kumwingilia Mungu. Bwana na atusaidie tutakapokuwa tukiomba sala hii kwa kuzingatia na kwa kutafakari na kwa kumwinua Mungu, ili mahusiano yetu yakajengwe vizuri na Mungu, lakini pia mahitaji yetu na maombi yetu yakapate kusikiwa kupitia utaratibu mzuri wa maombi ambao utakuwa tukiomba kwa Bwana wetu. Lakini pia haitoshi, katika ukurasa wa 93 Mama Ellen anaandika kwamba maombi ni ufunguo wa moyo kwa Mungu kama rafiki. Kwa hiyo tunapoongea na Mungu na tunapomwomba Mungu, tunaomba kwa rafiki yetu. Na Biblia inaandika kwamba tumuombe Mungu kwa sababu yeye anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kupitia tafakuri hii fupi ya asubuhi ya leo, na ikatuvute karibu na msalaba wa Yesu. Tutakapokuwa tukienda kwenye maombi, tutakuwa tukiombea mkutano wetu, tukiombea kambi letu, lakini pia tukiombea wenye mahitaji maalum, tutakuwa tukiombea wagonjwa, wagonjwa wa kiroho, wagonjwa wa kimwili. Bwana atupatie tiba itokayo juu ili jina lake likaendelee kutukuzwa katika maisha yetu. Lakini pia tutakapokuwa tukienda kuomba, utakuwa ukijichunguza ndani ya moyo wako kwamba ni kwa namna gani umepoteza uhusiano mzuri uwe na Mungu wako, na hivyo ni wakati sahihi wa kuurejesha tena kwa njia ya msamaha. Utakuwa ukiomba msamaha wa dhambi kwa Mungu wako. Sijui ni kwa namna gani, lakini wewe unajua. Ni swala la wewe binafsi na Mungu wako. Ni wakati sahihi wa kufanya hivyo. Saa heri ya maombi. Wale praise team. Sumbuko la
Shida zetu na taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa
Ah.
Ya maombi twapeleka ziki zetu kwake aliyeahidi kubariki wenye haja, huagiza tumwende, tutegemee neno lake, hivyo tumweke
Tutakapokuwa tukiomba, tusisahau pia kuombea familia zetu. Bwana aziponye familia zetu. Wakati mchungaji wetu Pastor Mao atakapokuwa akitukabidhi kwa Bwana kwa ombi la asubuhi ya leo, tatuombea kwamba Bwana atuponye na changamoto mbalimbali ambazo zipo kwa familia. Huenda ni changamoto baba na familia, lakini huenda ni changamoto baba na mama. Bwana atuponye na changamoto hizo. Lakini pia mahudhurio yetu ya mkutano, Bwana atupatie hamasa ndani ya moyo, ili kwamba vipindi vyetu vinapoanza, basi neno ambalo limekusudiwa na Bwana litufikie wote kwa pamoja. Pastor, karibu kwa.
Basi tufumbe macho tuweze kuomba. Baba wa rehema, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwamba umeongoza watoto wako kuja katika vivuli vya miti hii kushuhudia muujiza wa ulinzi, muujiza wa vipaji mbalimbali ulivyoviweka mbele yetu kuendeleza uhai. Na hivyo asubuhi ya leo tunainua sauti zetu juu tukikushukuru, tukikuabudu, tukikuhimidi wewe uliye muumbaji wetu, mlinzi wetu, mtegemezaji wa uhai, wewe unayejua majaliwa ya kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwa vyote unavyotutendea. Usiku tunalala kama vitoto vichanga, hatujui chochote, lakini wewe Baba wa milele umeendelea kuhuisha maisha yetu na kuyafanya yaendelee kwa ajili ya uwepo wako na kwa ajili ya mapenzi yako. Asubuhi ya leo tumekusogelea tukiwa na mahitaji yetu. Tunaomba ukasikie dua zetu. Tunawakabidhi mikononi mwako familia zote zilizokuja hapa, hata na wenzetu wengine ambao bado hawajafika. Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Kuna majukumu makubwa ulioweka katika mabega yetu ya malezi ya watoto, tunaomba utusaidie kuyatimiza. Lakini zipo familia zilizokuja hapa zinazopitia wakati mgumu. Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu unayejihusisha na mambo yetu. Tunaomba kutana na kila mwanafamilia aliyekuja hapa, ikiwa ni changamoto ya uchumi, ikiwa ni magonjwa yasiyoisha katika familia, katika miili yetu kama wanafamilia, ikiwa ni swala la uchumi, ikiwa ni mambo mengine ambayo ni magumu yanayofanya hata imani zetu zipungue. Mungu wa rehema, tunaomba ukaingilia kati na kumgusa kila mmoja wetu mwenye hitaji lake aliyekuja asubuhi ya leo kuisikia sauti yako. Ninaomba kalete uhuisho na uamsho katika mioyo ya watoto wako katika asubuhi ya leo, na masomo haya tunayoendelea kujifunza yalete uamsho katika mioyo yetu. Tunawaombea wale ambao bado hawajafika, tunaomba walete salama, kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo tunachota baraka ambazo umeziandaa kwa ajili yetu. Tunaomba kila mmoja wetu ukamlete, na siku ya leo ukalete tena kile unachotamani tukisikie kwa utukufu wa jina lako. Asubuhi ya leo zungumza na kila mmoja wetu, tupatie mahitaji yetu, bariki nyumba zetu, bariki mipango yote ya ratiba za vipindi siku ya leo, na wanakwaya na kila mmoja atakayehudumu. Inua jina lako juu siku ya leo, nasi tutavutwa kwako kwa jina la Yesu. Amina.